Oh yeah, mdau wa masumbwi, mdau wa ndondi na vitasa, karibu nayo ripoti kutoka Ifakara Moro Town, ambapo bondia Charles Chilala ameibuka mshindi baada ya kumchakaza bondia sugu Innocent Kanuti katika tamasha la vipaji kuelekea pambano kuu la Twaha Kiduku na Dulla Mbabe Agosti 20. Tamasha hilo ambalo liliandaliwa na wakala wa michezo Tanzania peaktime Media lilifanyika uwanja wa Taifa Ifakara na kuhudhuriwa na mashabiki lukuki waliosifia maandalizi ya pambano hilo.
Pata nafasi ya kuzungumza na Innocent Kanuti ambaye amepoteza kwa pointi kwenye pambano lake. Naam, Innocent Kanuti, umeweza kumaliza pambano. Pengine hebu tuambie sababu nini ni hasa ambayo imekufanya umalize, lakini sababu ipi ambayo pia imefanya upoteze mchezo?
Hizi ni ngumi nikanipiga sawa, lakini ni yote ni kwa sababu nisijafanya mazoezi, lakini ninamuomba tena nitakapofanya mazoezi kwenye mechi ya kurudiano na ninamhitaji tena kwenye mechi ya marudiano.
Kwa hiyo unamtaka Charles kwenye mechi ya marudiano.
Sasa ni hivi, bondia mtoto huyo wa Ifakara Charles Chilala aliibuka mshindi kwa pointi licha ya kupata upinzani mkali, sambamba na bondia mwingine Anuari Mlawa, huyu ni kutoka Dar es Salaam, yeye alimchakaza Ibrahim Bolingo kwa ushindi wa technical knockout.
Charles Chilala, hongera kwanza kwa mchezo mzuri na hongera kwa ushindi. Tazame kamera.
Asante sana. Asante sana. Ndio.
Nini udhaifu wa Kanuti ulikuwa sehemu gani?
Huyu bana hana udhaifu. Huyu ni mtu chuma. Sawa, maana nilikuwa napiga ngumi za finishing. Lakini huyu jamaa balaa. Huyu jamaa mtu
Kuna wakati ulikuwa unashambulia afu ulionekana kama unarudi nyuma hivi.
zile ni tekniki, lazima upige ngumi kwa hesabu, unapiga ngumi unarudi nyuma.
Jamaa nataka kurudiana na wewe.
Nitamuua. Kwa sababu nishaambia nitamuua.
Tamu.
Hilo ndo niseme nitamuua. Kama atamaliza raundi tatu basi naacha ngumi.
Anuari, umeshinda pambano raundi ya pili na ulianza mchezo kwa kasi na tuliona kwamba mpinzani wako hataweza kumaliza. Unafikiri ni kwa nini imekuwa katika hali hiyo? Mpinzani wako ameonekana kuwa dhaifu hivi.
Kwa sababu siwezi jua alifunzwa vipi yeye na kocha yake walipotoka. Ila kama mimi nilijiandaa vizuri vya kutosha, namshukuru Mwenyezi Mungu. Na nilipata ushindi wa raundi ya pili na nilitegemea nitapata ushindi uliokuwa mzuri. Kwa hiyo naamini kazi ya kocha wangu Super D Mohamed Rajabu, namshukuru sana, ananitrain vizuri na hadi sitomwangusha katika mchezo wa boxing.
Sasa bondia mwingine Haidari Mchanjo, huyu ni bondia machachari na pengine itakuwa sio mara yako ya kwanza kumsikia. Yeye alimtwanga Festo Chiloni ambaye alikuwa mpinzani wake wa muda mrefu kwa njia ya technical knockout round ya 4 ya mchezo. Pambano hilo lilikuwa na round 6, lakini round ya 4 tu Haidari Mchanjo akamaliza kazi na kudhihirisha ubabe wake.
Haidari, hatimaye raundi ya 4 umemaliza mchezo, lakini ilionekana kama ungemaliza hata raundi ya pili hivi. Wapi ambapo ulikuwa unakwama?
Hakuna, yani hii fight kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, nimejiandaa vizuri, ila mimi nilitarajia hii mechi ni raundi 8. Sasa niliposikia raundi 6 kidogo kwa kama namna gani vipi? Nikaona kama bondia atamaliza. Unajua mimi nataka tupigane yani vyuma viumane. Ila namshukuru kocha Mazimbo, namshukuru kocha Maneno Vuruge wa JKT pale Mgulani, wakina Muksini, wakina kocha Kimwaga wote kiujumla na timu yangu ya JKT. Nawashukuru sana kwa kunipa support na hii mechi nimeshinda vizuri, namshukuru Mungu vile vile. Kwa hiyo yani kazi nzuri, nadhani mashabiki niliwaambia Morogoro kwa maana kuja kuonesha kazi, au sio? Mimi ndo timu Blue Fire Mchanjo. Kutoka from Dar es Salaam. Yani sielewi.
Salamu kwa Lekasusu.
Yani salamu kwa Alikasusu naye akae vizuri. Sababu wale kwamba alipewa kwa point na alizidi kilo. Aje tumane kilo zipigwe, bingwa apewe ushindi. Yani nakuja tena upya, yani kumekucha. Yani wajue kama kumekucha. Nakuja kivingine. Mbugila hata apiga mapema sana. Alafu tutakuja tuwaue kwenye ligi.
Mpe pole mwanao basi, mpe pole mwanao, mpe pole mwanao.
Sasa tukiwa bado humu humu kwenye line ya Twaha Kiduku na Dulla Mbabe, peaktime Media pia wameamua kukuandalia pambano ambalo litapigwa tarehe 14 mwezi Agosti. Hili litapigwa katika uwanja wa Jamhuri pale Morogoro, kuwakutanisha mabondia hawa.
Na main card au main boot au pambano kuu tarehe 14 itakuwa ni kati ya Jailan na Mohamed Jailan na Kanda Kabongo kabla ya kuzipiga Agosti 20 jijini Dar es Salaam. Dulla Mbabe na Twaha Kiduku wao watapigana Ubungo Plaza, Dar es Salaam. Asante.
Kawaida mtu fundi tarehe 20 mwezi wa 8 bingwa hapo KO. Yaani toka tuingie huko hakuna bondia alomaliza hata mmoja, tunapiga. Mimi ndo fundi. Baba lao. Piga baba lao.
Hatupigi kuumiza, tunapiga kuua.
Watakubali, watakubali. Tukitoka hapa bado wengine wale wajua wale.
Hatupigi kuumiza, tunapiga kuua, tunapiga kuua.
Mabondia ambao watakuwa karibu pale.